Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, anaandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, unaandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bwana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African? Unafahamu kwamba sasa hivi wapo kambini kuweza kujiandaa na ligi kuu ya Tanzania bara. Unafahamu kwamba Young African wao kwenda sehemu yoyote, wako pale pale kwenye kambi yao ya siku zote. Hapa nazungumzia kule jangwa, kule mitaa ya Avic Town ambako ndo wameweka kambi yao. Unafahamu kwamba ndio sehemu ambao wanaweka kambi siku zote. Sasa Young African unafahamu kwamba sasa hivi ni siku ya 4 tayari toka walipoweza kuanza mazoezi rasmi kabisa chini ya kocha mkuu Bwana Nasreddine Nabi pamoja na wachezaji wa kimataifa wote tayari wameshaweza kuwasili. Ukiweza kushuhudia bado tu wachezaji ambao wanacheza kwenye timu ya taifa ndio bado wao hawajaweza kutokea pale ndani ya mchezo, yani ndani ya kambi hiyo. Sasa leo hii unazungumzia waliopo wanacheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Mlandege. Unazungumzia moja kati ya timu ambazo zinakuja pia zimekuwa zikiweza kujitahidi. Umekuwa ukiweza kushuhudia pia kwenye makombe la Mapinduzi wamekuwa wakiweza kutoa changamoto kwa timu hizi kubwa za Tanzania. Sasa Mlandege tayari wapo pale Avic Town wakiweza kusubiri kuweza kucheza mchezo huo. Sasa kocha mkuu Bwana Nasreddine Nabi ameweza kutangaza kikosi cha majembe yake ambao watakachoanza leo hii kwenye mchezo huo wa kirafiki. Mchezo unakwenda kupigwa majira ya saa 10. Mtu wa kwanza kabisa golini atakuwepo Djigui Diarra, Screen Protector, unafahamu ubora wake, moja kati ya makipa bora kweli kweli. Tutaenda kushuhudia je, yaliyokuwa akifanyika msimu uliopita yameongezeka zaidi ama yamepungua. Tutaweza kushuhudia kwenye mchezo huo wa kirafiki ambao watacheza leo. Pia beki namba 2 unafahamu kwamba atakuwepo Djuma Shaban Sulaya Bemba, unafahamu ubora wake, moja kati ya beki ambao anaweza kupandisha mashambulizi na kuweza kurudi. Beki namba 3 na kuwepo beki mpya au beki ambaye ameweza kusajiliwa, si mwingine bali ni Lomalisa Mutambala. Unafahamu Lomalisa Mutambala ni miongoni mwa watu ambao wameweza kusajiliwa, lakini nafasi ambayo anacheza ni nafasi ya beki namba 3. Huku beki namba 4 atakuwepo si mwingine bali huyu unazungumzia Yannick Bangala, unafahamu ubora wake, moja kati ya watu ambao wanaweza kucheza namba tofauti tofauti. Wakati mwingine ukiweza kushuhudia akicheza kama namba 5, akicheza kama namba 4 au namba 6, lakini leo hii anacheza kama namba 4. Huku namba 5 yupo kijana kutoka Zanzibar, hapa nazungumzia Baka. Unafahamu Baka na ubora wake, moja kati ya watu bora kweli kweli ambao wameweza kuupiga msimu huu ulioisha kwenye michezo ile ya mwisho mwisho, uliweza kumuona kocha Nabi alimpa nafasi, kwa hiyo hii pia ameweza kumpa nafasi. Huko namba 6 atakuwepo yupo Alidi Aucho, na namba 7 atakuwepo Bernard Morrison, unafahamu ubora wake, moja kati ya watu ambao pia wameweza kuwa ingizo jipya kwenye kikosi cha Yanga. Huku unazungumzia namba 8 atakuwepo si mwingine bali Ni Gaeli Bigilimana. Au unafahamu kwamba Gaeli Bigilimana naye pia ni ingizo jipya ndani ya kikosi hiki cha Yanga. Huku unazungumzia namba 9 atakuwepo Fiston Kalala Mayele, au unafahamu bora wake, mmoja kati ya watu makini kweli kweli ndani ya kikosi hicho. Huku namba 10 atakuwepo Lazarus Kambole, au unafahamu namna ambavyo Yanga na wenyewe wameamua kuweza kutumia zaidi ya masweka na kuweza kuamini wapo masweka watatu afu wote wa kigeni. Shughuli ni moto kweli kweli. Huku unazungumzia namba 11 yupo yule mbabe wa usajili hapa nazungumzia Aziz Ki, unafahamu ubora wake. Kwa hiyo tena kushuhudia, je, leo hii Yanga watakwenda kushinda goli ngapi? Zitakuwa ni 6 kama za Simba ama zitakuwa ni ngapi? Nitakuletea matokeo hapa hapa Winner Media.